Hakika wenyewe wapo, ila sawa. Sasa basi, mimi nipite kwa huku, napita kwa kule, mimi nikaanza kwa upande wangu nitakustua, na wakaanza kwa upande wako utaniita. Sawa, tuwe makini, lakini pia usiwe mbali na mimi, maana mimi naogopa. Yoyote atakayejaribu kuiba shamba la babu sitomsamehe. Hawa leo wameyakanyaga. Zakayo! Zakayo!
Mimi sijui chochote kile da. Tunaweza kukimbia tu.
Kwanza mimi nashindwa kukuelewa, kwani kimekukuta nini mpaka ukawa unakimbia?
Wewe acha tu. Yaani mimi mpira sema kuna sema nimpita kwa maana kuna kitu sasa nivuta tu. Yaani sielewi chochote kilichotokea. Mimi na yaani sielewi chochote kile.
Sasa tunafanyaje? Maana tunazunguka tu humu ndani hatutoki. Ina maana tutafia hapa hapa.
Mimi sielewi. Na sio uchawi.
Uchawi unamaanisha nini?
Si unamjua yule mzazi wako mchawi? Tumeshalogwa tayari.
Tunafanyaje sasa?
Tufanye siku.
Kwa nini watoto wadogo mnakopo wezi? Na we kwa nini mtoto mdogo unakuwa mchawi?
Unajifanya vipi? Yaani mko katika mkono wangu afu mnajifanya vipi? Sasa leo nitawakomesha. Sio kila shamba tu linatakiwa kuibwa.
Mimi sio Kibli. Kibli huyu. Mimi nisamee niondoke. Huyu bila apigwe sana.
Zakayo, ina maana unanigeuka?
We unikome. Tena mtoto mwizi mwizi sana. Kwa nini mimi huku? Yaani huyu bidi tumshughulikie vya kutosha sasa, bidi tumchangie tumshughulikie sasa. Kwa mtoto mwizi mwizi sana huyu. Wewe. Wewe.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kama uchawi. Usinifundishe wewe, na hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama wizi. Hiyo ikimaanisha nini? Vyote ni vibaya. Sisi tuache wizi na wewe uache uchawi.
We tuache wizi au uache wizi? Alafu wewe hivi umeshafinya tena kwenye shamba la watu kama hivi. Alafu bado ndio kabisa na kulungwa. Mkulungwa malizana naye wewe.
We dhaifu sana Zakayo, sio rafiki mzuri. Na uwezo wa kumalizana mimi hana. Yeye tumemfuma kwenye uchawi na sisi ametufuma kwenye wizi.
Hivi wewe, yaani umefuma kwenye vitu vya watu alafu bado unakupa mkorofi. Mkulungwa, malizana naye wewe. Maliza wewe, mkorofi mkorofi wewe, hadi kwa mstaza mjua wewe.
Kwenye maisha unaweza kumwona mwenzako ana makosa, kumbe wewe ndo na makosa zaidi.
Hiyo inamaanisha nini?
Wizi ni makosa, lakini uchawi ni makosa zaidi. Ushauri wangu wa bure, acha uchawi. Hivyo utanifunza hata na mimi kuacha wizi. Hiyo ikiwa na maana hauwezi kumshauri mwenzio jema wewe ukiwa uko kwenye mabaya. Jambo jema, wewe uache uchawi na sisi tuache wizi. Unaonaje?
Kubaliana na wewe, jambo jema.